Karibu Habari Clouds, na sasa ni wakati wa kwenda viwanjani. Uko na mimi Jacob Mbuya. Kuelekea mechi ya Simba na Azam siku ya Jumamosi, serikali imelitaka shirikisho la soka nchini TFF kuendelea kuutumia uwanja wa Taifa ambao umefungwa mfumo wa tiketi za elektroniki. Na wadau wa sanaa kukutana kesho kujadili masuala ya maendeleo ya sanaa nchini. Fatuma Likwata anakuja na taarifa zaidi.
Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajia kuendelea wikendi hii katika viwanja tofauti, huku mchezo unaotazamiwa kuvuta hisia za watu wengi ni mechi kati ya Azam na Simba katika uwanja wa Uhuru siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni uwanja wa Taifa umefungwa mashine za matumizi ya electronic ticket, na wadau wengi walishauri ingekuwa busara kuhamishia mchezo huo uwanja wa Taifa kutokana na ukubwa wa mechi.
Azam wameielewa hoja ya TFF na navyozungumza nanyi ni kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni.
Lakini hapo awali kulikuwa na maneno kwamba uwanja wa Taifa umekatazwa kutumika na serikali, taarifa ambayo inapingwa na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini Nape Nnauye.
Wanaangalia na ukubwa wa mechi kwa sababu gharama za uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru ni tofauti. Kwa hiyo nadhani ziko factors na ile ningedhani wenyewe ndio wangelisemea zaidi, lakini sisi viwanja vyote viwili viko kwa ajili yao. Wakitaka hata leo kuchezea uwanja wa Taifa wako huru.
Na katika kuonyesha mchango wa sanaa nchini Tanzania, wadau mbalimbali wanatarajia kukutana kesho kujadili tamasha la Majimaji Sanaa lililofanyika Songea mwezi Mei, ambapo limeleta mapinduzi kwenye sanaa ya Tanzania.
Watakuwepo wasanii wengi, wamethibitisha watakuwepo hapa, wa muziki, wa ngoma, wa uchongaji. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa wasanii wengine tuweze kukutana na kuzungumza mambo mawili matatu.
Wadau hao wanakutana kwenye nyumba ya sanaa ya Nafasi iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Asante Fatuma Likwata kwa taarifa hiyo. Lakini huku kimataifa, Ronaldo aweka rekodi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na Mtanzania Mbwana Samatta kucheza mchezo wake wa kwanza wa michuano ya Europa League leo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa anakuja Edgar Kibwana.
Cristiano Ronaldo ameweka rekodi ya kufunga magoli mengi ya mpira wa adhabu ndogo katika ligi ya mabingwa Ulaya mara baada ya timu yake ya Real Madrid kuanza vyema kampeni ya utetezi wa ubingwa wao kwa kuifunga timu ya Sporting Club ya Ureno magoli 2-1. Ronaldo alikuwa sawa na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Juventus Alessandro Del Piero ya kuwa na magoli 11 ya faulo. Nafasi ya tatu inashikiliwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Olympique Lyon Juninho Pernambucano, huku nyota wa zamani wa klabu ya Barcelona ya timu ya taifa ya Brazil Rivaldo akishika nafasi ya 4. Ileo michezo ya Europa League hatua ya makundi itapigwa katika viwanja mbalimbali. Tanzania Mbwana Samatta anaweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza michuano hiyo pale ambapo timu yake ya Genk toka nchini Ubelgiji ikipambana na timu ya Rapid Vienna toka nchini Austria. Kundi la Genk lina timu nyingine za Athletic Club Bilbao pamoja na Sassuolo. Wakati huo huo, nyota wa klabu ya Manchester United Zlatan Ibrahimovic atakuwa akicheza mchezo wake wa kwanza wa michuano ya Europa, zamani UEFA Cup, tangu acheze kwa mara ya mwisho akiwa na klabu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi walipofungwa goli 1-0 na FC Copenhagen ya nchini Denmark mwaka 2001. Leo Manchester United itakuwa wageni wa klabu ya Feyenoord Rotterdam ya nchini Uholanzi ambao ni mabingwa wa UEFA Cup wa msimu wa mwaka 2001-2002.
Mwisho wa viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Habari Clouds. Kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari na Facebook Clouds News, YouTube Clouds TV Habari. Pia unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp kwa namba zetu 0798 885 045. Endelea kuiangalia Clouds TV. Mimi ni Jacob Mbuya. Kumbuka nilikuwa na mwenzangu Mahija Zayumba. Nikutakie usiku mwema.